Mwaka jana kauli mbiu yetu ilikuwa inasema sisi tuna watu. Hiyo imani ni ya nguvu kabisa na bado ipo juu na ndani ya mioyo yetu, kwani wananchi wamedhihirisha imani yao na mapenzi yao kwa timu hii bingwa kwa mara 28. Mafanikio yote ya kihistoria msimu uliopita hayana mfano kabisa katika soka la Tanzania. Tumeshinda kila mechi bila kufungwa. Tumeshinda makombe yote, niyataje yote, tumeyabeba yote, mabibi na mabwana waandishi wa habari. Furaha ya mashabiki ilidhihirika siku ya parade tulipokuonyesha kombe letu, mlishuhudia nyinyi wenyewe kwamba nchi ilisimama, si ndio? Na kwa hivyo basi tungependa wiki hii pia tuweze kuisimamisha nchi, kwani tukio letu sisi mbali na kwamba litakuwa hapa jijini Dar es Salaam, lakini tungependa ushiriki wa wanachama, washabiki, wapenzi wa soka uwe wa nchi nzima na hata nje ya nchi. Tungependa ushiriki wa namna moja au nyingine, mnaweza kuwa mnabuni, na hayo yatakuja kuelezwa hapo baadaye. Sasa mimi na maelezo mengi sana katika kikao hiki, lakini nadhani ingekuwa ni vizuri nimkaribishe mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ambaye amekaa hapo kati, Bwana Arafat Haji, aweze kuelezea kwa undani zaidi mikakati yetu kama timu. Naomba hivi sasa nimkaribishe kwa makofi yenu kwa mara nyingine tena. Atafanya utambuzi pia wa watu mashuhuri ambao tuko nao hapa ndani ya ukumbi. Karibu kakangu Arafat.
Leo tupo hapa kwa ajili ya kuwahabarisha Wanayanga, lakini pia kuwapa habari wa Tanzania kupitia kwenu nyinyi waandishi wa habari, na tunaamini kwamba muda huu Wanayanga na Watanzania popote pale ndani ya mipaka na nje ya mipaka ya nchi hii wanatufuatilia ili kuelewa kuna kitu gani tumekiandaa kwa ajili ya wiki hii ya Mwananchi. Na nikiwa ndio mwenyekiti wa kamati hii ya maandalizi ya wiki ya Mwananchi, lengo la mimi kuja hapa mbele yenu ni kuitangaza rasmi kwamba leo tarehe 1 ya mwezi wa 8 ndio tunaizindua rasmi ile wiki yetu ya Mwananchi. Na katika uzinduzi wa siku yetu hii ya Mwananchi tutakuwa tuna matukio tofauti katika kona na pembe zote za Tanzania. Lakini kama mnavyoelewa kwamba Yanga haipendwi tu Tanzania, na kwa kuwa naelewa kupitia kwa media partners wetu wa Azam TV, itakuwa tuna wenzetu kutoka nje ya mipaka ya Tanzania wanatufuatilia. Kwa hiyo hili pia ni tukio lao na wao popote walipo. Ratiba tutakayokwenda kuitangaza katika wiki hii ya Mwananchi, na wao pia tutawaomba washiriki na katika kutoa kwa jamii kwa ile ratiba itakayokuwa imeelezwa. Lakini tunapokwenda kuzindua siku hii ambayo itakuwa imejaa hamasa, na ninaamini Wanayanga kwa ushahidi ambao waliuonesha wakati wa ile parade ya kupokea taji letu kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Dar es Salaam hadi kufika Jangwani kwa wingi ule, hamasa ile tutaiendeleza, kwani tarehe 6 ndio siku pekee ya kwenda kuyashuhudia mataji yetu yale matatu kwa Wanayanga wote watakaotoka katika pembe zote za Tanzania na nchi jirani. Kwa hiyo tutumie hamasa ya uwepo au ushindi wa yale makombe yetu, na ndio maana kauli mbiu yetu mwaka huu inaakisi kile ambacho tumekitekeleza katika msimu uliokwisha. Ni kauli mbiu ya beauty beauty. Beauty beauty ndio kauli yetu mbiu, na Wanayanga wategemee beauty beauty kwa usajili mzito ambao tumeufanya katika kuboresha timu yetu, na kauli mbiu yetu hii inaakisi kinachokwenda kutokea kuanzia tarehe 6 ya mwezi huu wa 8. Kwa hiyo Wanayanga popote mlipo, msipange kukosa kuja kushuhudia kwa macho yenu, na kwa wale ambao watakuwa nchi za jirani na wao waanze kujiandaa kuweza kufika kushuhudia Tamasha hili kubwa sana la soka ndani ya Tanzania. Tulipofanya tamasha hili mwaka jana, wote mlishuhudia, tuliujaza uwanja na tukaweka historia. Wanayanga hatujawahi kushindwa katika jambo letu, tukaivunje historia yetu wenyewe kwa kuhakikisha mara hii uwanja hauachwi hata kiti kimoja. Tuna wasanii wa kutosha kwa ajili ya kuwaburudisha. Namuona Madi Ali pia yupo leo amejumuika nasi pamoja na wasanii wengine. Mzee wa ndo huyo huyo mzee wa Bwax, lakini pia tutakuwa tuna Mario naambiwa kwa ajili ya kusherehesha siku yetu hii. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi ili tupate burudani za beauty beauty za ngoma, lakini pia ile beauty beauty yenyewe ya yule mwamba ambaye ndo ameibuka kule mchezaji bora na Yanga inasajili wachezaji bora. Asanteni sana.
Kwa heshima naomba nikukaribisha hapa mbele bwana. Ndani ya wiki hii na siku yenyewe tarehe 6 tukupigie makofi mengi sana, tunajua kabisa umahiri wako mkuu. Naomba nikukabidhi jukwaa hii.
Shukrani sana. Bwana, mimi nitawasalimia tu awali. Meza kuu itifaki imezingatiwa, wanahabari wote kwa ujumla. Nina mengi sana rohoni, lakini kwa kawaida kule jeshini huwa tunatangulizaga askari wa miguu, sisi wa mizinga tunakuja nyuma. Kitenge njoo. Anza hapa.
Ndio. E bana, ndugu waandishi wa habari, kwa niaba ya mwenzangu Zembwela, sisi tumepewa jukumu kubwa la kuinogesha siku ile ya wananchi.
Subiri. Tuna askari mwingine wa miguu anatakiwa aanze. Dalavida, Dakota, njoo.
Ndio.
Njoo. Njoo.
Ni kweli, ndio.
Njoo askari wa Mwamvuli. Tunaenda kwa mipangilio, chumvi.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Tunaenda kwa mipangilio. Huyu ni Mkongo aliyezaliwa Tabora, eh?
Ndio.
Mbona nichapishia? Achele kuuliza visa. Shaulizwa sana, sasa wewe unataka kukandamizia au usifanye hivyo.
Kabisa.
Ndio.
Umeniita?
Ndio hivyo, mnogeshaji wewe.
Ah. Mimi niwaambie tu kwamba tumejipanga na tuko vizuri. Labda kuna style ya kutambulisha wachezaji, si niseme ama tanyofolewa.
Wataiba wale, wataiba wale.
Watachukua eh? Wamevurugwa. Maana mpaka wamesema wao wako legelege, wako hoi. Kwa hiyo sina sababu ya kusema sana, labda niwaambie tu kwamba ile energy iliyotumika mwaka jana ilikuwa ni 30%. Sasa ya mwaka huu inaweza ikavuka 30 ikawa 50. Sasa kama ile ya 30 uliona ilikuwa vile, hiyo ya 50 itakuwaje? Yeah, ndio hicho tu. Unasemaje?
E bana, umemsikia hapa Misi Dakota, mmoja ya wanogeshaji hawa siku hiyo ya Jumamosi, siku ya wananchi. Kwa hiyo sisi watatu tumejipanga vizuri kabisa na tutawatambulisha kwa kishindo kabisa wachezaji wa Young Africans, na tutainogesha shughuli yenyewe, maana shughuli unajua hainogi bila kunogeshwa, na wanogeshaji ndio sie, kama alivyosema na mwenzetu ni Zembwela. Sasa mimi ni chumvi, Zembwela ni ndimu na Dakota ni pilipili. Karibu, karibu ndimu.
Ni kawaida sana watu wengi wamezoea na kuweka kichwani kwamba kwanza niwaondoeni mashaka, kuweka kichwani kwamba pilau mboga yake ni kachumbari. Kachumbari si mboga, ni kinogesho, eh. Kwa hiyo pilau litalika tu. Tunawakaribisha siku hiyo, pilau litalika. Waswahili wanasema pilau dagaa ni watamu sana ikiwa usikilizi harufu ya pilau kwa jirani. Sasa sisi tutakuwa na pilau letu pale, wanaendelea kula dagaa wao wale tu. Niwakaribishe sana watu wa Yanga. Na kama ilivyokuwa ada, Dakota ana dogo, Chumvi hana dogo, mimi sina dogo. Ukitujumlisha hapa, nilikuwa nataka niwaambie tu wana Yanga, mara kadhaa wamekuwa wana wasiwasi, Zembwela Majimaji ya Songea au Moro United. Majibu yanakuwa wazi kila wakati ninapoitwa katika hili jukwaa. Nyeupe ni nyeupe, mimi niko wazi kama vazi la Kaaba. Tukutane vizuri sana pale uwanjani. Na hii niwaambieni tu, siku zote, siku zote. Dakota amewaambia kwamba ilitumika 30% eh? Mwaka jana nilikuwa niko safari, nilikuwa niko nje, nilikuwa nina donge kweli kweli, kwa sababu nilikuwa naiona ile timu kama ningeongezeka pale sijui mngekuwaje. Kwa mara ya kwanza nafikiri mlimuona Kitenge akikata kiuno, ni jambo ambalo halijatokea. Dakota alikuwa anajitahidi kumuongoza huyu ndugu yangu kama mimi, maji ya gogo sisi hatuogi. Sasa niwaambie wana Yanga wasitie shaka na wala wasiwe na punje ya wasiwasi wowote. Watembee kifua mbele kama wamepigwa ngumi ya mgongo. Waujaze ule uwanja kama ambavyo ilivyokuwa ada. Nakumbuka mara ya kwanza tunafanya hivi watatu ndio tulizalisha lile neno la mwananchi Dakota lile. Sasa safari hii nafikiri litakuwa zaidi ya vile. Rafiki yetu alikuwa analitia kidogo kigumizi, ile inaendelea tu vile vile. Wananchi!
Beauty beauty. Asante sana.
Makofi makofi kwao Chobis. Asanteni sana kwa kuvaa uzi. Kushoto na kulia kwangu mzee wa Bwax. Makofi makofi kwake. Umependeza. Karibu sana. Mchague twins ambao unataka kusimama pembeni yake. Wanaume! Wanaume, mwakilishi wote amekuja? Yes. Karibu sana, jiunge nasi hapa. Ah, Richie mwenyewe. From Bongo Flava FC. Hatujaomba mechi bwana. Tucheze na under 21 eh? Safi kabisa. Sir J. Makofi makofi mengi sana kwake Sir J. Tunathamini sana mchango wako kwenye club hii. Hongera. Chidi Benz. Yupo mzee wa Ilala? Hayupo? Yupo na sisi lakini haina shaka kabisa. Mr. Blue. Mr. Blue itabidi aimbe wimbo green and yellow, sio blue tena, kwa sababu ukichanganya hizo rangi zote lazima unapata njano. Ndio sayansi ilivyo. Haya, Stamina. Stamina naomba nimtambue naye yupo. Madi. Umesikia hiyo au vipi eh? Madi umekuja peke yako? Huyo mwana wa nani hapo? Mlete, mlete. Unaona mwenyewe amekuja. Mbebe basi tafadhali. Mbebe, safi kabisa yani kabisa. Alafu ungemtundika uzi huo sasa. Si ndio hata kama inakuwa kama gauni vile, si ndio eh? Jamani tupige makofi mengi sana. Ona familia sasa. Usiniambie anaipenda Yanga, si ndio eh? Hakuna namna. Unamwona mwenyewe ameitikia eh? Safi kabisa. Yanga oye! Safi kabisa yani. Tuna wengine wengi. Ah, Msaga Sumu yupo hapa. Msaga Sumu. Makofi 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 mengi sana. Kiongozi karibu sana, karibu sana. Eh bwana, kama hukuwahi kucheza mpira zamani nitashangaa sana. Yaani bodi limekaa kabisa kama striker fulani hivi, Torera fulani. Haya jamani. Mimi Mars tupo naye hapa ndani ya ukumbi. Alright, sawa sawa kabisa. Naomba nimtangaze basi. Mario. Naomba tupige makofi mengi sana. Mmoja kati ya wasanii wetu ambaye naye atashiriki na sisi na tutaendelea kutangaza list hii. Haya, naomba nitoe nafasi basi ya hype kidogo kwanza Chobis Twins, afu tunapeana nafasi turudi kwenye viti vyetu au vipi? Karibuni sana. Sasa sijui huwa mnazungumza pamoja, mic iko moja.
Asante. Bana, mambo vipi? Nisiseme sana. Balaa lote tutaliona ile siku ya wananchi pale. Tujae kama wote. Twin na yeye aseme kitu. Mimi ni Doto, huyu ni Kulo. Kwa hiyo tufanye masiala atakuwa ongeagi sana. Twin na yeye sema neno.
Uzuri sisi tulikuwepo ile siku ya mabingwa. Kwa hiyo wananchi wenyewe wanaelewa vibe yake.
Seme tu Yanga mambo mambo poa, wanashindana na sinauliza watatoboa.
Poa sana, nauliza watatoboa. Asante.
E bwana, tatu tuitikie basi huko.
Bila.
Tatu, aibu yetu aibu yao.
Bila.
Saidi B kule wajipange, si tushamaliza. Hatuchomi mwindi kwa tochi wala tushoni panga siku hiyo, tushajipanga, tumemaliza.
Si wanasema najiweza, we tukutane uwanjani.
Habari zenu jamani, mlopo uwanjani, mlopo mitaani, mna raha. Leo hatushindani na hatubishani, Yanga humsimu ni balaa. Ligi FA tunabeba tena, Yanga bingwa tena. Yes.
Poli poli pwalila bompora, nampenda Yanga shabiki wa bwana, tukutane tarehe 6 au sio?
Je, oya Djigui Diarra si ndo mdaka mishale, ndo anayefanya wapinzani washangilie sare. Bakari Nondo the kapteni ndo mwamnyeto huyo, Aucho dokta wa kusoma mchezo. Ebeneza Makambo anawajaza mayele mayele mayele. E bwana, tarehe 6 tuongei sana. Yes.
Jamani, tuwashangilie, tuwashangilie bwana. Hawa ndo wana Yanga wenyewe hao, safi kabisa. Yes. Sasa taarifa kuhusiana na viingilio vyetu, naomba mnisikilize kwa makini sana, kwa sababu hizi ticket nikishatangaza hivi hapa na kuelezea zinapatikana wapi, chap, zimekwisha. Kutakuwa na ticket aina tatu ama nne au tano. Ngoja mnisikize kwa makini. Kwa shilingi 10,000 nasema orange, machungwa na mzunguko, shilingi 10,000. Kuna VIP C, VIP C 20,000. VIP B 30,000. VIP A ni 150,000. Unapata jezi moja, usafiri kutoka Jangwani kwenda uwanjani na kurudi Jangwani, escort ya polisi, kiti chako maalum VIP kabisa special pale stadium, na kiburudisho wakati wa mapumziko. Hii ni VIP A 150,000, unastarehe kabisa.